Zimejitokeza, kuna mambo mengi ambayo yanaendelea hapa Kiwangwa. Watu kasema hapana, ifike mahali sasa tuitangaze Kiwangwa ili iwe eneo la mpango. Kwa hiyo sheria zote za mipango miji, kanuni zake na taratibu zake, watu wazianze kufanyaje. Kuna baadhi ya fursa ambazo nimeziainisha ambazo ndio zimetupelekea, zimetupa msukumo mkubwa sana wa kusema sasa leo hii hapana, tufike mahala tuseme hapana. Lakini sasa ndio inabidi tukubaliane na nyie wakazi, wanakijiji wa Kiwangwa kwa nia moja, kwa sauti moja tumekubali kwamba tuitangaze Kiwangwa yetu hii kuwa eneo la mpango. Tuseme hapana, sasa leo hii inabidi kupitiwa na barabara kuu ya Msasa kwenda jiji la Dar es Salaam, ikiwemo uwekezaji wa viwanda. Watu wamekuwa wakinunua maeneo makubwa, uhitaji mkubwa wa watu kuwekeza Kiwangwa. Kwa hiyo tukasema fursa hii ya kuwepo na barabara ni fursa tosha ambayo inatupelekea sisi kuitangaza Kiwangwa kuwa eneo la mpango. Kitu kingine, ardhi iliyopo Kiwangwa ni ardhi yenye rutuba, kwa ikivutia watu wengi kuja kujenga, kuishi na hata kufanya shughuli zao za kiuchumi. Fursa nyingine ya tatu ni ujio wa wageni kutoka sehemu mbalimbali. Zidi kuongezeka hapa katika kijiji chetu cha Kiwangwa. Wageni wamekuwa ni wengi, wafanyabiashara mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali wamekuwa wakifika Kiwangwa hapa, wengine wamekuwa wakifika na kupenda na kuanza kuishi kuwa wakazi wa kudumu. Hii na ugeni huu wa watu wengi kufika Kiwangwa kwa ajili ya shughuli za kiuchumi, za kilimo na kwa ajili ya kuweka makazi, imetusukuma sisi kuamua sasa Kiwangwa hii tuitangaze la mpango. Sababu ya nne, fursa, sababu ya nne au fursa
Yani yalianza kutokea magonjwa mengi ya milipuko. Kwa hiyo kukawa yani kuna mkanganyiko wa uendelezaji wa miji. Kwa hiyo sasa ndo wakakaa ya hapa. Sasa tutaendelea kukaa hivi hivi. Ndo wakaamua kwamba sasa tuwe na mipango miji, tuwe na mpango wa kuendeleza haya maeneo yetu, ili kama ni viwanda mahala fulani. Ndivyo miji sasa ilianza kupangwa. Ndio hiki tunachozungumza leo, maana ya mipango miji ndio hapo ilipoanza. Kwa hiyo wakaanza kutengeneza na haya tutayapanga kwa ajili ya kitu fulani, kuweka barabara za ukubwa fulani na huduma nyingine. Kwa hiyo na kama alivyosema ni kwamba hivyo hivyo ilivyoanza ilikuwa ni uchumi wa viwanda hivi kama ilivyo. Kwa hiyo ikaonekana kwamba sasa ni lazima na haja ya kufanya hiyo mipango miji ili sasa miji iweze kupangika na watu.
Sasa basi, baada ya kumaliza maelezo yao, mimi nikiri kwamba walianza na halmashauri. Halmashauri walijaribu kuishauri katika hali hiyo, na kwa kweli lazima tuseme ukweli, sisi wenzenu halmashauri wote tuliafiki hili swala, kwa sababu kama sikosei, nakumbuka nyinyi wenyewe mlikuwa mnaona kabisa, na ni kweli kabisa kwamba kijiji hiki ni kikubwa mno, haikifai kuwa kijiji tena, natakiwa.
ya mpango miji na kijiji, si ndio? Kwa hiyo mimi naona hapa maswali mengi yanaulizwa ni yanahusiana na mipango kina, lakini
Tuahirishe tufanye tena mkutano huu ndani ya wiki moja ijayo. Mimi binafsi pia naridhika nalo, hasa kulingana na wingi huu uliokuwepo. Wataalamu Kiwangwa na watu wengi sana. Ni kweli mkutano ni wa dharura, lakini mimi matangazo nimeyasikia jana usiku. Maanake bado pia ilikuwa ni sehemu ya kuwakumbusha au kuwatangazia wananchi. Lakini bado tunasema yule mwananchi aliyepanga jambo lake la leo, maana yake anaweza akaanza kwenda kufanya jambo lake ili akaliacha, na ndio kilichosababisha mpaka idadi ya watu wakawa wachache. Kwa hiyo yakianza kutoka matangazo yale ya kubandikwa, lakini pia wananchi wakitangaziwa na hiyo hayo maspika makubwa bado hii. Naamini nyinyi mmetoa ridhaa kwamba kijiji namna watakavyokuwa wamepanga tarehe, nyinyi hamna mashaka, mtafanyaje? Mtakuja. Maanake sasa msituangushe. Tarehe ndio hiyo mmeisikia, ili ije ifikie mahali msije mkasema na nyinyi tunakawia. Baada ya kuyasema.